Kulingana na baadhi ya wanafunzi wa kike katika kaunti ya Kilifi, wanataka mpango huo wa kusambaza sodo kufanikishwa kupitia machifu na wazee wa vijiji ili wapate kusaidika.
Serikali naizidi sana kusaidia watoto wa kike kuleta hizi sodo sana sana, hata kama watatembea kwa assistant chief walete hizo sodo, alafu wasichana waitwe waje waganyiwe, itakuwa bora zaidi. Kila mwezi tulikuwa tukiganyiwa, lakini saa hii tuko nyumbani, wazazi hawana kazi, hawana pesa ya kutukimu, yani kimajukumu ya hizo sodo.
Wanafunzi hao wanadai kuwa wamelazimika kujipata kwenye mitego ya kufanya ngono na vijana ili wapate fedha za kununua sodo, hali ambayo imepelekea baadhi yao kupata mimba za mapema.
Tumekuwa tukitatizika sana kwa hizi pad, kwa sababu mtu unakuta yuko nyumbani, mzazi hana kazi, amekaa tu nyumbani, mtoto anahitaji pad, alafu mzazi hana pesa ya pad. Sasa inabidi aenda anazunguka anatafuta boda ama kijana yote ambaye atamsaidia na hiyo pesa ya pad, afanye nini na atumie, alafu after hiyo amemaliza kutumia, kijana ataanza kudai sasa anataka pesa yake. Sasa hauna kazi ya kumlipa, inabidi sasa unaenda unalipa tu na mwili.
Sahii hakuna kazi. Wazazi kwa mfano wafaa tuseme sahii nataka pesa niende kanunue pads, utasikia nasema mi sina pesa, maybe tumekaa cotton, tissue ama hata kitambaa tu, bora ujistiri.
Hata hivyo, wazazi katika eneo hilo wametaka serikali kuingilia kati swala hilo, wakisema kuwa kuna wasiwasi kwamba huenda baadhi ya wanafunzi wakakosa kurudi shuleni pindi zitakapofunguliwa rasmi mwakani.
Kufikia wakati huu watoto wengi sana, wengine wameolewa, wengine wana mimba katika miji yao, na kufikia sasa yani imekuwa yani ni janga kubwa sana kwa sababu ya hao watoto. Manake sasa hata shule zikifunguliwa si wote wenye watarudi shule.
Kule shule walikuwa wana walinzi ni walimu pengine, lakini waliporudi nyumbani tuna changamoto nyingi sana. Manake mtoto anatoka labda anadanganywa danganywa na pesa huko anapewa, mwishowe anaishia mimba tu.
Kutoka kaunti ya Kilifi, nikiripotia runinga K24, naitwa Charo Banda.